Zaidi ya watu 1,000 walijitokeza mapema Jumamosi tarehe 14 Februari kushiriki matembezi ya kilomita 19 yaliyoandaliwa na Mombasa Walk Movement kutoka Sabasaba hadi Bonje. Matembezi hayo yaliyoanza saa 12 asubuhi yalifanyika kwa ushirikiano na Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa ya Sindemic, yakilenga kuhamasisha jamii kuhusu afya na kujikinga na magonjwa.
Mimi nafanya mazoezi nikwambie zaidi ya miaka 30. Ni mtu ambaye nafanya mazoezi. Kwa hivyo ningewapa nasaha wenzangu kama mimi ambao hawajatia maanani mambo na mazoezi. Mazoezi ni afya.
Afya yangu nashukuru. Nikiumwa na kichwa tayari nitajua mara moja, ama kama mwili unakataa pahali unasikia, unajua. Alafu pia unajikuta wewe mwenyewe kwa kiakili, kimawazo, kifikra uko sawa kabisa.
So far I can say my mental health has improved. And my well-being, everything is about your mental health. As long as your mental health is good, everything around you will be good.
Nitahimiza tu watoto wafanye mazoezi kwa sababu hii mpaka kufika hapa mimi inanisaidia sana ni mazoezi.
Wasia kwa vijana wenzangu ni kwamba wasibweteke, tujitokezeni, tufanye mazoezi, tutembee, tukimbie, tuogelee, tujishughulishe kwa shughuli mbalimbali kuweka mili yetu kwa sawa na kwa fit.
Haya ni matembezi ya tatu mfululizo ya masafa marefu, huku waandaji wakisema pia huandaa matembezi mafupi kila wiki kwa ajili ya wakazi wa Mombasa.
Hii ni mwaka tatu, kila mara 4 kwa wiki tunapiga kama kilomita 4, alafu Jumamosi 15 20 hivi.
Matembezi haya yaliyoanzia Sabasaba hatimaye yamemalizika hapa Bonje baada ya watu kutembea kwa takriban kilomita 20, huku vijana wakihimizwa ya kwamba wawe ni wenye kujitokeza katika matembezi haya.
Nikiripotia runinga ya Al-Haajar TV kutoka Bonje, mimi ni wako Abdurrahman Aluhi.